Kwanza tunakushukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo Ilala umewapatia gesi karibu, kama alivyosema naibu spika, karibu 700. Lakini kuombe si vibaya, mimi na majimbo 10 Dar es Salaam. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada wako kwenye majimbo mengine. Karibu.
Mama lishe na baba lishe, mnapotumia mkaa na kuni inakuwa haina tofauti na kutumia sigara 300 kwa siku. Sasa hivi mtajiona mko salama, lakini kipindi cha uzeeni ukifika miaka 50, 60 mtaanza kuona athari yake. Kwa hiyo Mama Samia ameamua kampeni ya nishati safi kuhakikisha Watanzania wanaishi maisha marefu na ya usalama. Sasa mkurugenzi mkuu huyu hapa amekubali ombi lako bwana. Bado unaitwa nani?
Naitwa Saidi Mpinji.
Wamekubali utaratibu wa kufunga tenki moja kubwa la gesi ambalo tenki hili litakuwa na mita ya kila mtumiaji, kuepuka malalamiko ya gharama ya gesi. Itakuwa ni kila mtu ana luku yake kwenye mlango na tenki lile, ana luku yake na atakuwa na bomba lake kwenda kwenye jiko lake. Kadhia hii unaisema itoka sasa hakuna, sababu huu ni mtambo wa kitaalamu na ni mtambo ambao utafungwa kwa maslahi yenu. Ni lazima tubadilike. Zamani kulikuwa na kasumba, ukipikia gesi kwamba chai hainogi, maharage hayawivi, mchele hauwivi. Si kweli. Gesi ni salama na gesi ni rahisi, bei yake iko chini. Gunia la mkaa la 110,000 unaweza ukatumia labda wiki moja. Gesi hii ya shilingi 28,000 unaweza ukatumia wiki moja vile vile. Kwa hiyo ni bora kuwa na matumizi mazuri ya gesi salama, lakini kwa bei ya chini.
Oryx Gas imekuwa kampuni kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2021 tumekuwa mstari wa mbele kutekeleza maelekezo ya serikali tuliyopokea toka kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa ifikapo mwaka 2032 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi kupikia. Kupitia mipango ya kusambaza nishati safi ya kupikia, Oryx Gas itaendelea kuhimiza matumizi ya nishati safi katika familia, taasisi zenye watu zaidi ya 100, 100 na viwanda.
Hili majiko 200 lakini zaidi ya majiko 700 ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye champion wa Tanzania, champion wa Afrika na champion wa dunia nzima kwa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Mimi naitwa Zainabu Omari. Najisikia vizuri. Tunashukuru sana kwa kupata kwa misaada hii ya gesi. Itatusaidia kwa kupika kwa haraka na kuwaisha kupika.
Mkaa nachafuka, kuni nao moshi, nakuwa mpaka macho yananiuma, nakuwa napata mafua. Lakini sasa hivi nashukuru nimepata gesi. Kwa hiyo nitakuwa niko kwenye hali ya utulivu, nikisharudi ndani napika tu, hakuna moshi, hakuna mkaa kujichafua, nashukuru.
Pia furaha sana kupata magesi, taepukana na mkaa na kuni, maana unaniumiza sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata vitu hivi.